Yaani naamini wewe ni mchawi, tena ni mchawi kabisa kama walivyo wachawi wengine.
Yaani huwezi nielewa nafanya nini mpaka pale nitakapofanya.
Sawa, ila kwa umri wako na matendo unayoyafanya hata sikushauri hata siku moja. Kwa sababu gani? Sio mimi peke yangu ninayekuchukia. Wewe umeona vijana wenzio wanakufuata? Wamewahi kukufuata hata nyumbani kwenu kupiga hata stori, kuja kumtazama mamako huko anaumwa? Angalia nyumba za majirani, akiuguliwa mtu, majirani kibao wanaenda kusaidia. Wewe kuna mtu hata mmoja? Endelea na huo uchawi wenu.
Hapana, lakini mimi nafuata mila. Wazee wetu wa zamani, yani mababu zetu, walikosea mila. Baada ya kukosea hizo mila, magonjwa yakaingia hapa kijijini, yani vitu kadha wa kadha. Kwa hiyo inabidi mimi niingie kwenye huo msitu ili niweze kuokoa kijiji chetu na pia niweze kumwokoa mamangu.
Kijiji? Unajielewa kuokoa kijiji? Kijiji kina watu wangapi? Na kuhusu swala la mama, kama mama anaumwa, mpeleke hospitali na sio kwenda msituni. Yaani huko huko kufata ni uchawi na kuchukia na najuta kukufahamu.
Kalumundu.
Sasa babu, kuna haja gani ya kufunga mlango na upo hapa hapa? Basi naomba ufunguo niingie ndani.
Kunshazi, mimi naona unanitukana unanitukana unanitukana. Naomba ukae chini.
Kalumundu. Kalumundu.
Kunshazi, mimi naona huna idea yoyote hapa kijijini. Yule binti anataka aende kwenye msitu wa Lugoba, nyinyi mpo hapa hapa. Kwa nini msiende kwenye msitu wa Lugoba na kuomba mimi uende kwenye msitu wa Lugoba kuliko aende yule msichana? Wewe ni kijana bado una nguvu, kutembea unaweza, utafika kwenye msitu wa Lugoba.
Mzee, kama umenichoka hapa nyumbani bora unifukuze. Lakini kwenye ule msitu siwezi kuingia.
Yaani mjukuu wangu, uwe na idea kwamba mimi babu yako nimekutuma, utarudi kwenye msitu wa Lugoba.
Babu, hiyo kazi siifanyi. Kwa sababu wewe mwenyewe umenisimulia, kila anayeingia kwenye ule msitu hawezi kutoka salama. Unataka niende kule nifanyaje mimi? Au umenichoka hapa nyumbani nitoke sasa hivi?
Kama unasema wewe huendi kwenye msitu wa Lugoba, utoke hapa nyumbani nisikuone.
Sawa babu. Wewe si unataka niondoke? Nipe ufunguo basi nitoe vitu vyangu niondoke.
Hapa huwezi kupata funguo. Funguo ni hii hapa, mimi babu yako ninayo na hupati. Tembea uende.
Babu, vitu vyangu vipo ndani, nataka nichukue niondoke.
Hivyo huwezi kupewa.
Sawa. Basi hivyo vitu baki navyo.
Asante, nenda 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 nenda. Nikuombee safari njema.
Wewe, hebu njoo hapa. Hivi siku hizi una shida gani? Mbona kama sikuelewi? Maana siku mbili hizi unanipigia makelele, kama siku ya leo umepiga makelele kama nitamani kukuamsha. Una shida gani?
Dada, leo nimeota ndoto mbaya. Nimeota Nuru kafa.
Sasa kama umemwotea Nuru kafa, anakusumbua nini wewe? Hiyo si ndoto tu.
Kwani we dada una shida gani? Kwani na Nuru alikukosea nini?
Usitaki kujua Nuru amenikosea nini. Ila kiufupi ninamchukia Nuru, hakuna kitu. Si unanielewa? Na kitu ambacho ukijui, Nuru ni mchawi. Unaelewa?
Na una uhakika gani kuwa Nuru ni mchawi?
Nakwambia Nuru ni mchawi. Wewe ni matukio anayotufanyia kijijini hapa. Mara akimbilie kwenye msitu wa Lugoba. Mara akimbizana na habari za mila. Mila hii si hata swala la wazazi wetu. Hao ndio waliofanya, ndio wale wa wazazi wetu.
Dada sawa, ila ngoja nikamwangalie Nuru amekafa au anaumwa.
Nishakukatalia kuhusu Nuru. Na ole wako leo ukiondoa hizo ngaruba zako humu ndani mwetu leo utahama. Na mimi ndio dada wa familia nimeongea.
Dada utajua mwenyewe na visiwani vyako. Ngoja mimi nikamuone.
Timu 12 hapa zishatiki, umeona? Baki timu moja tu. Sasa nahisi hapa ndio ya kunichania mwana. Umeona? Sema nini mwanangu, watu subiri.
Nilijua tu wewe huwezi kutoboa wewe. Yaani toka ulivyonifundisha pale mpaka leo hata mia mbovu sijapata mwanangu.
Mwanangu, kubeti ni bahati. Na kama hauna bahati hauwezi kula. Hata ukila hicho kidogo itakuwa kidogo, na kidogo hicho hicho utaliwa tena. Umeona?
Ah, sema nini? Leo najua na mimi nimetandika kidogo kama kikakangu hapa. Najua saa 10 hii mechi fika nikacheki game mwanangu.
Sasa mwanangu, nadhani tutakuwa wote.
Hivi leo sikuelewi mwanangu, kila niliko upo, niliko upo vipi bwana?
Mwanangu, kuna sitofahamu imetokea. Babu ananiforce niende kwenye ule msitu wa Lugoba. Umeona? Na kama mnavyojua, yeyote anaenda kwenye ule msitu hajawahi kurudi akiwa salama. Umeona? Sasa ananiforce anasema niende na nani sijui na binti gani sijui. Mimi sielewi ujue. Kwa hiyo hata sielewi mwanangu, baadaye nitawa wapi? Kama vipi mwanangu utanihifadhi au vipi?
Ah, mwanangu, niamini kikulacho kinguoni mwako bwana. Yaani babu yako kabisa yani anakuambia uende kule na historia kule, na baba anataka enda kule atoki. Eh? Sasa anataka uende mji wako kwamba hakupendi mwanangu. Sema nini? Sio barida mwanangu, mimi nitakusupport wewe, hata usijali mwanangu.
Hata sielewi mwanangu. Yaani babu yeye ndo akunifanyia haya mwanangu. Unajua hata nguo zangu kafungia ndani, umeona? Kaninyima ufunguo na yeye kakaa nje, umeona? Ikanibidi nitoke.
Sema nini? Ile binti Nuru anazingua sana. Yaani anafanya hapa wanaume wote tuonekane kama wa kike hivi yani. Eh? Yaani tuanze kwenda kwenye msitu ule tukapotee. Eh?
Ah, unajua kijiji kiko na msimamo, wote ndio muwe na msimamo mmoja. So mmoja anatokea tu from nowhere anakuwa tu so poa mwanangu.
Sema nini? Tukutane naye utamchana tu mwanangu, anafeli balaa.
Umeongea plani mwanangu. Sasa sikia, lazima tumchane.
Poa mwanangu, basi twende ukacheze zetu game, lakini amefeli.
Kalumundu uwa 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 uwa. Kalumundu uwa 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 uwa. Kalumundu uwa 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 uwa. Kalumundu.
Na yote ni kwa sababu ya mila za mababu zetu. Bila shaka unajua babangu alikufa, pia sasa hivi mamangu anaumwa sana. Nilikutana na wazee wa kijiji hiki wakanishauri ya kwamba inabidi niingie kwenye huo msitu wa Lugoba. Kwa hiyo nakuomba twende wote kwenye huo msitu wa Lugoba ili tuweze kufikia huo mti wa uzima, tuweze kuokoa kijiji chetu.
Si mara ya kwanza, mara ya pili leo, si ndio? Kuniita kuhusu swala hili. Na nilishakatalia kuhusu masuala ya mila ya kijiji. Masuala kuhusu hizi mila zilikuwa enzi za mababu zetu na sio sisi. Eti unaogopa kumpoteza mama kisa baba alishatangulia. Wewe umekuwa wa kwanza kufiwa. Wangapi wamepoteza familia zao zote? Kwa unahisi unavyoenda kwenye huo msitu ndio kumaliza matatizo yako. Tambua na uelewe Kiswahili ninachoongea kwa mara ya pili tena. Siwezi kuungana na wewe tena kwa lolote lile.
Tunaweza tukafanya jambo kwa ajili ya kijiji chetu.
Unamwamini vipi huyo mzee aliyokuambia? Wakafanye wao. Unashughulika nini wewe? Wao si wazee wa zamani wanayajua hayo. Waruhusu waende wakafanye wao. Achana na haya mambo. Wewe bado ni binti mdogo sana, unahitaji kuolewa. Hivi unahisi katika kijiji kuna mwanaume yote atakutaka kwa masuala ya kishirikina?
Karibuni ndani.
Hata usiondoke. Tutaongea hivi hivi. Hivi. Hivi wewe unajiona wewe ni nani? Umekuwa nani hapa kijijini? Yaani mpaka inafika stage unatugombanisha na wazazi wetu. Eti kama wewe umeamua kwenda kwenye huo msitu, si uende mwenyewe mpaka uongee. Eti mpaka utangaze, mpaka ufanye mpaka utugombanishe na wazazi wetu. Hadi inafika wakati tunafukuzwa nyumbani, naonekana kama sisi yani hatuku company. Umeona? Kama unahitaji kufanya hiyo kazi, nenda mwenyewe. Usibaki unaongea ongea na kwa mtaani.
Pia ni ushirikina au ni kitoto cha mizimu? Eh? Kitoto kidogo unaanza kufuatia mambo au mambo ya babu, afu zama hizo zishapita kitambo sana. Eh? Kitambo sasa toka mababu huko, wewe nani wewe? Eh? Mtoto mzuri wewe afu unaanza mambo ya kishirikina.
Sio kama kumetumwa sijui. Haya, umeenda umeitangaza tangaza kwa shujaa twende. Ah, amefukuzwa nyumbani mwenzi. Umefaidika nini? Unapata faida gani? Huo ni ushamba huo. Inukeni, mji unakuwa saa hizi, tubadilike.
Au mambo nao yaamini ni ya kichawi. Inaonekana wewe mwenyewe ni mchawi. Sijui umerisishwa na nani, mtoto mdogo. Alafu unavyofanya sivyo. Shujaa wajitangazi. Kama umejiona wewe ni shujaa, umeshatosha. Ungefanya tu mwenyewe kimya kimya. Yaani nini uanze kutangaza? Angalia sasa umeenda kutugombanisha sisi na wazazi wetu. Utatulipa nini wewe? Inasikitisha sana. Sasa unaofikia wewe hadi utakavyozeeka si utakuwaje? Utakuwa bomu la kijiji wewe. Huo ni upuuzi. Acha kutuletea mambo ya kizamani.
Efrat, basi siku hizi sikuelewi wewe una nini? Alafu saa hizi umekuwa ni adimu, umekuwa mbali sana na mimi. Una shida gani? Halafu mbona hujaniletea?
Kitu sichokijua, nilikuwa busy shambani. Alafu mbona mimi nilishampa Nuru toka muda au kukufikishia?
Ulimpa Nuru? Ulianzaje kumpa Nuru? Ikiwa uko unajua mimi Nuru sipata naye kabisa. Na umesahau siku ambayo tumekutana naye nimemkwepa kabisa. Yaani simpendi na namchukia. Ninachohitaji unipe.
Au mambo sijui nyinyi hampatani. Sijui imekuwaje kwaje, mimi sikuyajua. Mimi nilimpa nikitegemea atakupa. Kwa hiyo sidhani kama tunadaiana.
Yaani hayo mimi siyajui. Ninachojua mimi nakudai.
Sasa wewe yaani sawa, mimi nitaenda nitaichukua nitakupa. Ingawa mimi nadhani Nuru kakupa. Sasa Nuru kwa hiki ambacho amenifanyia amethibitisha kwamba yeye sio mwaminifu, maana nimempa muda sana. Yaani nimempa muda. Yaani kitu usichokijua kule tunaongea siku inayofuatia nikawa nishampa. Kwa hiyo kama hajafikisha ameonyesha kwamba yeye sio mwaminifu.
Ha, kaka, kumbe upo huko.
Wewe umefuata nini? Unajua nitakupiga wewe. Nini kimekuleta huko? Hebu toka nenda nyumbani kabla sijakufuata. Toka. Mtoto vingine sijui vikoje.
Kila sawa, unaitwa nyumbani.
Kalumundu owa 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 owa. Kalumundu owa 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 owa. Kalumundu owa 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 owa. Kalumundu.
Bibi, naomba ruhusa ili niweze kuingia kwenye msitu wa Lugoba.
Mimi siwezi kutoa ruhusa wa kuingia kwenye msitu ule. Ule msitu ni hatari sana mwanangu. Nakuhurumia. Huwezi ukatoka, wanaoingia wote wanakufa.
Lakini bibi, mimi nahitaji kuingia kwenye msitu wa Lugoba ili niweze kuokoa na kijiji, nimuokoe pia na mamangu.
Kama umetoka kuishi mwanangu, naomba utafute njia nyingine ya kufa. Na kuonea huruma. Bado mtoto mdogo tunakuhitaji.
Lakini bibi, naomba unisaidie. Nionyesheni njia ili niweze kuokoa na kijiji, nimuokoe pia mamangu. Mamangu anaumwa sana, hali yake ni mbaya.
Sasa wewe unapenda kuokoa mama yako halafu wewe ufe. Wewe ujipendi. Maana kutaokoa mama halafu wewe unakufa.
Nitakuwa na mchango gani kwenye kijiji kama sitaweza kumuokoa mamangu na kuokoa na kijiji pia?
Bibi yako nimekomaa. Ninapokuambia hivi ni onyo la mwisho. Usiingie kwenye msitu ule.
Bibi, naombeni mnionyeshe njia ili niweze kuingia kwenye msitu wa Lugoba. Naamini mimi ni shujaa na na uwezo wa kuingia kwenye msitu wa Lugoba nikachukua dawa na nikatoka nikiwa mzima.
Nuru, hivi wewe una shida gani wewe bibi? Mbona vijana wa kiume wengi wapo hapa? Sijaona wanafanya vitu kama vikubwa kama hivyo wa kuingia kwenye msitu wa Lugoba. Wewe umefikiria nini mpaka unafikiria vitu vya kuingia kwenye msitu ule?
Unanitishia mwanangu na kuonea huruma. Hebu jionee huruma na wewe kama ninavyokuhurumia mimi.
Bibi, mimi nimejichunguza na nimejiona kabisa nikiingia kwenye msitu wa Lugoba naweza nikachukua dawa nikatoka. Na hata kama utakuwa na wadudu wa hatari nitapambana nao. Nitapambana ili niweze kuokoa kijiji. Nikiokoa kijiji, mimi hata nikifa, lakini nitakufa nikiwa nimeshaokoa kijiji. Naomba nisaidie bibi yangu.
Kama nilivyokuambia bibi yako, ule msitu wa Lugoba una heshima yake. Naomba uogope sana mwanangu. Ogopa kifo. Mimi bibi yako hapa naumwa, lakini naogopa sana kufa. Nuru, hebu tafuta njia nyingine bwana. Mmenielewa?
Kalumundu. Uwa, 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 uwa. Kalumundu. Uwa, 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 uwa. Kalumundu. Uwa, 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 uwa. Kalumundu. Kalumundu. Uwa, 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 uwa. Kalumundu. Uwa, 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 uwa. Kalumundu. Uwa, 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 uwa. Kalumundu.
Kwa nini swala la mimi kwenda kwenye msitu wa Lugoba limekuwa na vipingamizi sana? Nimeenda kwa bibi, bibi kanipatia maneno ya vitisho na amenikataza sana. Lakini sipaswi kukata tamaa. Itabidi nimtafute mzee mwingine mwenye busara ili aweze kunisaidia.
Kalumundu. Uwa, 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 uwa. Kalumundu. Uwa, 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 uwa. Kalumundu. Uwa, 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 uwa.
Mwanangu Nuru, najua mimi mama yako naumwa sana. Najua mwanangu ni mpambanaji. Mimi mama yako ninaumwa na kwanza nimechoka. Pambania kijiji, usinipambanie mimi.
Lakini mama, usikate tamaa. Mimi nipo kwa ajili yako. Naomba usikate tamaa mamangu. Bado nakuhitaji.
Hapana mwanangu Nuru, najua pambana, ni mpambanaji sana. Hebu pambana kwanza na kijiji. Mamako nimeshakata tamaa.
Hapana mamangu, usikate tamaa. Usiwe na imani ambayo inaweza kukufanya ukate tamaa. Mimi na imani nitaenda nitatafuta dawa, pia nitakuja nikutibu mamangu na nitaokoa kijiji changu. Naomba usikate tamaa.
Lakini mimi nimeshakata tamaa mwanangu. Pambania kijiji.
Hapana mamangu, usikate tamaa. Mimi nipo kwa ajili yenu. Nitapambana kwa ajili yako, pia nitapambana kwa ajili ya kijiji changu. Naomba usikate tamaa mamangu kipenzi. Bado nakuhitaji kwenye haya maisha. Nahitaji sapoti yako na nguvu yako mamangu. Naomba unitie moyo mamangu.
Mwanangu, najua wewe ni mpambanaji. Kwanza ni shujaa. Unaweza kupambania. Hebu nakuomba mwanangu, pambana. Pambanie kwa ajili ya kijiji kizima. Usikate tamaa kwa ajili ya mimi mama yako.
Sawa mama, nakuahidi.
Kalumundu. Uwa, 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 uwa.
Hapana babu, najua kuna kitu unanificha. Nahitaji kujua ili nijue naanzia wapi kuokoa kijiji changu.
Sawa mjukuu wangu, nitakwambia. Zamani kwenye kijiji hiki walikuwa wanaishi wazazi wetu. Pia kulikuwa na msitu. Wazazi walienda kutambika msitu ulikuwa unaitwa Lugoba. Lakini katika matambiko yao kuna vitu walikosea. Baada ya kukosea, uzima wa kijiji na wanakijiji ulifungiwa huko huko. Na msitu huo unaitwa Lugoba. Msitu huo hauingiliki, haujaribiki. Kila yeye anza kuingia kule alipotelea huko huko.
Sasa babu, nimefurahi. Hicho ndo kitu ambacho nilikuwa nataka kujua. Ila babu, nahitaji unionyeshe njia ili niweze kuingia kwenye msitu wa Lugoba, niweze kuokoa kijiji changu na mamangu pia anaumwa sana. Naye nataka nimuokoe.
Usisubutu, usije kuingia huo kwenye msitu huo. Kuna mambo ya ajabu, kuna manyoka na mambo mengi, utapotelea huko huko babu.
Hapana babu, mimi ni shujaa wa kike ambaye najiamini, najitambua pia. Nahitaji unionyeshe njia ili Ili niweze kuokoa na kijiji.
Watu wengi walipotelea huko. Unaweza ukasababisha matatizo yakawa makubwa hapa kijijini.
Babu, niamini mimi, naweza nikafanya kitu kwa ajili ya hichi kijiji.
Mimi sikusaidii lolote, sikuonyeshi njia, kwa sababu nikikuonyesha njia ukienda kule itakuwa ni kusababisha kifo, unaenda kupotelea huko huko.
Hapana babu, niamini mimi, naweza nikafanya kitu ambacho wanakijiji wengine walishindwa kufanya. Ni bora kufa kuliko kuishi huku nikiwa naogopa. Mimi nakuahidi nitafanya kitu kwa ajili ya kijiji. Naomba unionyeshe njia.
Nadhani nimemaliza, naomba uondoke.
Hivi mimi nitajitaje kijana ambaye nina mchango kwenye jamii na wakati sitaki kupambania kijiji changu? Nitapambana mpaka mwisho, yaani nitapambana mpaka pumzi yangu ya mwisho. Nitafanya juu chini nijue namna ya kuingia kwenye msitu wa Lugoba. Wakati mwingine njia ya matumaini hupitia kivuli cha mauti, lakini moyo wa kweli hauogopi giza. Nipo radhi kupambana na kila changamoto, sitojali hata uhai wangu ukitoweka.
Mwanangu Nuru, ninakuomba upambane tena upambane. Hakuna jambo lisiyokuwa na changamoto. Mwanangu Nuru, naomba upambane.
Sawa mama, mimi nitapambana tena nitapambana. Mama, mimi nakupenda sana. Tambua upendo wangu hauwezi kuelezeka kwako.
Mwanangu Nuru, ninakuomba uwe jasiri, ujipe moyo ili lile unalotaka kulifanya na ufanikishe.
Sawa mama, mimi nimekuelewa. Nitapambana, ondoa hofu.
Safi sana mwanangu, nami najivunia kuwa na mwanangu shujaa. Ninakupenda mwanangu. Kama ni kufa, kila mtu ameandikiwa. Ninakuomba mwanangu, hebu pambana.
Sawa mama, mimi nimekuelewa. Mimi kesho nitaianza safari hiyo. Naomba nikutakie usiku mwema.
Asante sana mwanangu, ninashukuru.
Lazima nipambane ili niweze kuokoa kijiji changu na kumuokoa mamangu pia. Mimi Nuru, inanipasa nipambane. Mimi Nuru ni shujaa wa kike. Ni bora kufa kuliko kuishi nikiwa naogopa. Ni jukumu langu kwa sasa.
Kalumundu uwa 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 uwa. Kalumundu uwa. Kalumundu.
Mama, mimi naenda.
Kalumundu. Kalumundu uwa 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 uwa. Kalumundu uwa.
Nuru mwanangu, nakupa fimbo hii. Baba yako alikuwa ni shujaa sana. Ninakuomba na wewe ukawe shujaa ili uweze kuokoa kijiji na wanakijiji. Mwanangu Nuru, ninajua wewe ni shujaa, huko uendapo na utaenda utarudi. Mwanangu Nuru, ninakupa fimbo hii ukaitumie kadiri ya uwezo wako kama alivyokuwa anaitumia baba yako.
Sawa mama, mimi nimekuelewa na imani nitapambana, nitaenda na nitarudi nikiwa salama. Nipo kwa ajili ya kijiji, nipo pia kwa ajili yako mamangu.
Mwanangu, nitafurahi sana kama utaenda kupambana kwa ajili ya kijiji, pia kwa ajili ya wanakijiji, pia na mimi mama yako. Na kwamba mwanangu Nuru ukapambane, nitafurahi sana. Huenda pengine hata homa niliyokuwa nayo ikatoka.
Sawa mama, mimi naenda.
Kalumundu uwa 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 uwa. Kalumundu uwa.
Sio shujaa peke yako, hata mimi ni shujaa. Naweza kwenda kupambana pamoja na wewe kwa ajili ya kuokoa kijiji pamoja na kuokoa uhai wa mamako.
Jaka, kwa nini wewe? Hapa kijijini watu wote hawaamini kuhusu mambo ya mila. Kwa nini wewe itokee tu unaniambia mimi nataka nikusaidie? Jaka, kama kuna mpango wa kufelisha safari yangu, naomba uishie hapo hapo na uondoke.
Nuru, mimi ni jasiri na wewe ni jasiri. Ninachokisema namaanisha. Na uchungu na kijiji changu. Ninachohitaji tupambane kwa ajili ya kuokoa kijiji.
Jaka, sawa. Kama unachokisema unamaanisha, naomba usiwe kikwazo kabisa kwenye safari yangu. Naomba tuongozane.
Ha, ondoa shaka kuhusu hilo. Twende tupambane.
Kalumundu uwa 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 uwa.
Jaka, mimi wewe nakufahamu vizuri sana kuliko tunavyojifahamu wewe. Jaka, wewe ni mwoga sana. Wewe ni mwoga tu kama wewe wengine. Eti leo kisa mwanamke unataka ukapoteza wewe wako huu? Jaka, nakuomba mimi rafiki yako, turudi Jaka, tukapambane tu maisha mengine Jaka.
Chris, kitu ambacho nakifanya Nuru ni kwa ajili ya kijiji. Na mimi kitu ambacho nataka kukifanya ni kwa ajili ya kijiji. Na nimeamua kuungana na Nuru kwa ajili ya kuokoa kijiji. Chris, kama ulikuwa na malengo ya kuja kunikatisha tamaa nisiingie kwenye msitu wa Lugoba, naomba tu ugaili, kwa sababu natamani nitakapotoka kwenye msitu wa Lugoba kijiji changu kiwe salama. Chris, unaelewa matatizo yapo mengi sana hapa kijijini. Kwa hiyo naomba usinizuie.
Jaka, wewe mwenyewe unaijua historia ya ule msitu. Hakuna mtu akaingia kule akatoka salama Jaka. Samahani Jaka, nakuomba mimi rafiki yako turudi tukapambane. Umri wako bado kupambania kijiji. Wazee wapo wametulia. Wewe ni nani Jaka? Mimi nakuomba rafiki yako tu tukapambanie maisha. Umri wetu bado, tupambanie maisha yetu kwanza Jaka.
Chris, kitu ambacho nakiongea sio kwamba ukisikii, ni unakisikia. Kama wazee wameshindwa kuokoa kijiji, sisi ni wakati wetu. Kama nitaenda kufa, basi nitakuwa nimekufa kwa ajili ya kijiji.
Kalumundu uwa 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 uwa. Kalumundu uwa uwa uwa. Kalumundu uwa uwa uwa. Kalumundu.
Nuru, huko msituni tunakoenda, kama tukitoka salama, nitakupa ng'ombe huyu mmoja, na kama nikifa, naomba usinile nyama, maana huko msituni kuna njaa na hatuna chakula.
Jaka bana, hebu tuachane na hayo. Inabidi tuingie msituni tuweze kutafuta dawa ili tukasaidie kijiji na kumsaidia mamangu.
Sawa, ni jukumu letu kupambana, na sisi ni watu wawili ambao tumeamua kujitolea kwa ajili ya kijiji.
Sawa, tuondoke. Wakati mwingine njia ya matumaini hupitia kivuli cha mauti, lakini moyo wa kweli hauogopi giza.
Msiogope. Mimi nataka niwaonyeshe mti wa uzima ambao unaweza kuwaponya.
Babu. Mimi napenda sana kula babu. Umefika?
Sawa babu. Lakini mimi nataka kujua kuhusu hadithi ya msitu wa Lugoba.
Msitu wa Lugoba. Msitu wa Lugoba ukoje? Msitu wa Lugoba ni wa zamani sana. Wazee wa zamani waliweka msitu ule, lakini sasa si watoto tulikuwa tunacheza mle. Tunacheza, lakini walisahau kitu kimoja, kukitengeneza vizuri. Saa hizi ule msitu wa Lugoba hauingiliki. Ukiingia unapotelea huko huko babu, unajua? Unaingia unapotelea huko huko, ule msitu hauingiliki. Nakwambia hiyo.
Nesu, unamjua yule kijana anaitwa Tumaini?
Ndio namjua.
Tumaini anataka kuingia kwenye msitu wa Lugoba.
Umwambie kwamba Tumaini akiingia ule msitu wa Lugoba anapotelea huko huko. Dawa ipo ndio, mti wa dawa kutengeneza, yani wa kutibu watu. Sio wa kijijini kimoja tu, vijiji vingi. Lakini sasa akiingia kule anapotelea huko.
Msipate shida yoyote. Ule mti wa uzima unaponya watu wengi. Msiogope.
Msiogope, na wakaribisheni, msiogope.
Kwani nini? Mbona hakuna mtu aliyekuita? Na tujasema kwamba tunahitaji msaada wote kutoka kwako. Naomba utuache.
Naomba niwapeleke kwenye mti wa uzima. Huyu hapana, msimsikilize huyu. Huyu anataka kuwapeleka kwenye kifo. Mjukuu wangu Nuru, sisi ni wazee wa kijiji, tunajivunia kuwa wewe ni jasiri. Mjukuu wangu Nuru, mimi nataka kujua ni nani aliyekutuma.
Hapana, mimi sijatumwa. Ila kuna mambo ambayo yanaendelea hapa kijijini ambayo siyaelewi kabisa. Nikajaribu kufuatilia ili nijue sababu na chanzo. Baada ya kufuatilia nikakutana na mzee mmoja, akanishauri, akanambia kwamba kuna msitu unaitwa Lugoba. Na jibu la hayo yote linapatikana kwenye msitu wa Lugoba. Kwa hiyo hapa sasa hivi nipo kwenye maandalizi ya kuelekea huko.
Mjukuu wangu wewe ni jasiri sana, na Mungu aendelee kulinda, na Mungu aendelee kukuzidishia nguvu. Mjukuu wangu, kuingia kwenye msitu wa Lugoba, mimi mjukuu wangu nakupongeza. Umekuwa jasiri. Mimi kama mzee Sambala nimependezwa sana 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 mjukuu wangu, na Mungu aendelee kukuongezea siku za kuishi. Mimi naamini utarudi kwenda msitu wa Lugoba. Kuna baadhi ya vijana wapo kijijini hapa, tunapishana mitaani humu, wakatikisa embe za watu, wakatikisa parachichi, wakagusa ndizi za watu. Mjukuu wangu, uende kwenye msitu wa Lugoba, umejitahidi, umewashinda na vijana. Na kupongeza na kupongeza na kupongeza na kupongeza.
Nuru, naomba tusisikilize hawa kwa sababu hawa nahisi wametumwa kwa ajili ya kutuchanganya. Kwa hiyo naomba tuendelee na safari, ingawa hatujui mti wa uzima uko wapi. Naomba tuondoke.
Hii inaitwa Kalumundu. Usishituke. Alikuwa nusu kifo, kuna mambo ameyaona na atajirudia.
Babu, yatajirudia?
Nuru, umeona nini?
Kalumundu.
Kalumundo.